Hii ni Ganaz Media. Katika siku ya leo tutamzungumzia kocha Mikel Arteta katika suala zima la namna anavyoipeleka timu hii, mfumo wake, mbinu zake, mikakati yake na mambo yote katika timu ya Arsenal. Naitwa Mani Mohamed, tafadhali sana kuwa pamoja na mimi mpaka mwisho, na vile vile tufuatilieni kwenye channel yetu, yani subscribe kama bado hujafanya hivyo, ili uweze kuzipata video zetu kwa urahisi. Na sasa tumzungumzie Mikel Arteta. Kumekuwa na gumzo hasa wiki 2-3 zilizopita kwamba eti Mikel Arteta anacheza defensive style zaidi na kwamba sasa anaanza kufanana na Mourinho na kwamba ana park bus. Kama mechi ya leo ukiangalia unaweza ukaita kwamba tumepaki basi kipindi cha pili, lakini je, ni kweli Arteta ni defensive minded coach? Jibu ni hapana, na yafuatayo yanadhihirisha hilo. Kwanza, Arsenal haishindi 1-0 1-0. Mourinho alikuwa na mechi nyingi sana, 8-9 katika msimu ni 1-0. Arsenal haina tabia ya kushinda 1-0. Tayari sasa hivi katika mechi 8, ambapo katika mechi 8 hizo tumecheza mechi ngumu karibu 5 katika 8. Yaani mechi ya PSG ni mechi ngumu sana. Mabingwa wa Ufaransa hawa, Atalanta, mabingwa wa Europa League tumecheza nao. Tumecheza na mabingwa wa Premier League Manchester City, tumecheza na Aston Villa, timu ambayo kwa kawaida inatusumbua, mwaka jana ilitufunga nyumbani na ugenini. Tumecheza na Tottenham, ile ni North London Derby. Mechi 5 kati ya 8 ni ngumu. Yet Arsenal imemanage kufunga kwenye mechi 7. Mechi ya Atalanta tu ndio imetoka suluhu ya goli 0-0. Na tuna magoli zaidi ya 10 kwa hesabu za haraka haraka. Na ukiweka Carabao Cup tuna magoli zaidi 15 kama sikosei. Nimeitoa Carabao Cup kwa sababu tulicheza na timu ndogo. Lakini ukiweka na Carabao Cup 15 goals. Arsenal hai struggle kwenye ufungaji. Kwa hiyo hilo nilitaka niliweke sawa. Sasa Arsenal is not a defensive team, lakini je, Arteta anafanana zaidi na Guardiola au anafanana na Mourinho? Na wengine sasa hivi wanawaingiza watu kama Simeone, na kwa upande wa timu ya upande wa Guardiola anaingizwa Arsene Wenger kwa sababu amefundishwa mpira na Arsene Wenger, amecheza chini ya Arsene Wenger, alikuwa captain wa Arsenal miaka kadhaa ya mwisho ya career yake, amejifundisha umeneja chini ya Pep Guardiola na sasa hivi ana solid defense, sifa ambazo hawa wawili ambao tulitegemea ndio afanane nao zaidi hawana. Arteta ni very dynamic manager, unique, hafanani na Guardiola wala hafanani na Wenger wala hafanani na Simeone wala hafanani na manager yoyote. Ni manager ambayo yuko very dynamic, anapanga strategies, anapanga tactics kulingana na timu ambayo Arsenal inakabiliana nayo au hali ya mchezo inavyokwenda. Mathalan mechi ya Brighton, Arsenal walikuwa wana attack na wamecheza vizuri sana, na the game was under their control, walikuwa wana mchezo wameumiliki vizuri kabisa. Alipopewa red card Declan Rice, wakabaki 10, wakaswitch into low block defensive mode na wanaiweza hiyo system. Sasa kwa nini Arteta asitumie uwezo ambao timu yake inao katika kutafuta ushindi katika mechi mbalimbali? Mimi nadhani ni strategy na tactics nzuri. Unapohitaji kudefend una defend, unapohitaji kuattack una attack. Pamoja na kwamba mechi ile ya Brighton Arsenal wali switch into defensive mode, lakini walikuwa wanapiga counter attack. Mechi imekwisha, Arsenal ina attacks nyingi kuliko Brighton, kama ambavyo ipo leo. Leo mechi imekwisha, wamewaacha PSG wamiliki mchezo sana, lakini shots on target Arsenal wana shuti 5, PSG wana shuti 2 tu. XG ya Arsenal iko juu over 0.76 nadhani, wale 0.31, kwa maana ya kwamba wametengeneza nafasi nyingi za kufunga kuliko PSG. PSG imekuwa limited, yani hakukuwa na danger. Nadhani mpira mmoja tu ambao ilikuwa ni kona ulikuja posti ya mbele ukapigwa kichwa, kichwa sijui au mguu, lakini uligonga posti ya juu na kutoka nje. Hiyo ndio hatari pekee. Labda na shuti ilipigwa kutoka upande wa kulia ambayo ilitoka posti ya kushoto, upande wa kushoto ikatoka posti ya kulia, lakini hakukuwa na hatari yoyote. Kwa hiyo ninachojaribu kusema ni kwamba Arteta anabadilika kulingana na mpinzani. Kind of style hiyo katika mwenendo tofauti alikuwa nayo Fergie, Sir Alex Ferguson. Sir Alex Ferguson kuna mechi alikuwa anacheza, kila mechi alikuwa anacheza style tofauti katika namna tofauti. Sisemi kwamba Arteta na Fergie wanafanana, na tusema kwamba kuna dynamism katika style yao, wanabadilisha mchezo kulingana na mahitaji ndani ya mchezo, kulingana na opponent. Kwa hiyo kusema katika makocha hawa wanne ambao wanafananishwa na Arteta, hakuna hata mmoja anafanana na Arteta. Arteta it's a matter of time kabla Arteta hajaheshimiwa sana katika ulimwengu wa soka. Sasa hivi tukumbuke kwamba Arteta ana miaka 4 na nusu. Ikifika Disemba mwaka huu ndo anatimiza season 5 katika managerial career. Watu huwa wanamfananisha kwa mfano na Klopp. Klopp kaja kwenye Premier League, imemchukua misimu 4 kashinda Premier League. Kweli. Lakini amekuja tayari ana managerial experience ya miaka 14 kutoka Bundesliga. Arteta anakuja Premier League ndo anaanza kazi for the first time katika maisha yake. Anatoka kuwa mchezaji, amekwenda kujifunza ukocha, amekaa chini ya Arteta, chini ya Guardiola miaka 4. Anakuja Arsenal, anaanza kazi kwa mara ya kwanza kwenye timu kubwa. Si jambo jepesi. Arteta is a special manager na time will tell, naamini hilo. Kwa hiyo hayo ndio nilipenda kuyazungumza kuhusu coach Mikel Arteta. Na hapa ndio mwisho wa siku ya leo. Naitwa Mani Mohamed. Tafadhali sana subscribe kama bado hujafanya hivyo, na tunakushukuruni sana tena sana tena sana kwa kutufuatilia.